Nimekutumia hii video au unaangalia hii video ili nikueleze kuhusu program ya 6 weeks social media mastery course, okay? Sasa kabla sijakuelezea kuhusu program, nataka nikuelezee mambo kadhaa kuhusu biashara na mitandao ya kijamii ili uweze kuelewa utakachojifunza kwenye ile course, kwa sababu imenichukua muda kidogo kuitengeneza hiyo course. Kwa hiyo nataka uichukulie kwa uzito ule ule ambao mimi nimeweka kwenye ile course. Okay? Sasa kwa kipindi cha miaka kadhaa nimekuwa nikijifunza namna ya kutangaza biashara mtandaoni. Lakini nilikuwa nataka njia rahisi ya ambayo inaeleweka na njia ya uhakika ya kuanzisha na kutangaza biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa hivi ni rahisi kufahamu hilo jambo. Ukijifunza kidogo ushajua. Lakini taarifa zipo nyingi kiasi kwamba unakuwa haujui ujifunze nini, uanzie wapi, ufanye nini, hatua kwa hatua mpaka uweze kufikia lile lengo lako. Sasa kupitia hii course, na sio tu nataka uweze kujifunza namna ya kutangaza biashara yako mtandaoni. Nataka kweli kabisa uyaone matokeo. Nataka mimi nikiwa natembea huko niwe na uhakika kwamba okay, wewe ambaye nimekufundisha au umepita kwenye program hii umepata yale matokeo. Sio tu kwamba umepitia kwenye hii program basi tu yameisha. Nataka kweli wewe umepata matokeo. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo nilijifunza kuhusu biashara mtandaoni. Ni kwamba biashara mtandaoni sio kitu ya kutajirika leo, yani kwamba eti umeingia mtandaoni tayari ushapata pesa. Hapana. Ni kitu ambacho inahitaji muda na inabidi uweke nguvu. Lakini hata kama inahitaji muda, kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye vya uhakika. Yaani uvifanye leo, uvifanye kesho, uvifanye kesho kutwa, huenda visikuletee matokeo sasa hivi, lakini una uhakika kwamba vitachangia kwenye kuleta matokeo baadaye. Sasa hivi vitu vitakuja vitalala kwenye graph ya namna hii. Okay? Hii hapa ni inaonyesha kwa mfano urefu wa program. Program yetu ni ya wiki 6. Kwa hiyo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya 6. Na kwa hichi kipindi chote kuna vitu utakuwa unavifanya hapa ambavyo vitakuja kusababisha matokeo mazuri ambayo tunayatafuta. Sawa? Kwa hiyo hivi vitu usipovifanya, hii graph inaendelea kusogea. Yaani matokeo hautakuja kuyapata kwa hii miezi 6. Okay? Lakini ukivifanya vizuri kadri unavyoelekezwa na vitu kama hizo, utakuja kupata yale matokeo unayoyataka kwa hichi kipindi. Okay? Kwa hiyo tunachotaka ni upitie kwenye hii program kwa hatua na kila kitu ukifanye kwa muda husika ili uweze kuyaona matokeo kwa hichi kipindi. Okay? Sasa nataka nikupe siri kadhaa, nikupe siri 5. Okay? Nataka nikupe siri 5 kuhusu biashara ya mtandao, kwamba biashara ya mtandaoni au kutangaza biashara yako mtandaoni kuna compounding effect. Kuna effect ambayo ni ya namna hii kwamba nguvu unazoziweka sasa hivi zitakuja kuletea matokeo makubwa baadaye kwa namna hiyo. Lakini hizo nguvu inabidi uwe na uhakika na zile nguvu. Yaani uwe kama kuna kitu unakifanya leo, labda unatengeneza video fulani, unatengeneza content, hiyo content unayoitengeneza iwe purposeful, iwe kuna sababu kwa nini unaitengeneza hiyo content. Sio tu unatengeneza kwa sababu labda leo umejisikia kutengeneza content. Utengeneze kwa sababu, yani hiyo content iwe na purpose. Alright? Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni muhimu kutambua. Siri ya pili, nimesema sana kwamba hauhitaji mtaji kuanzisha biashara mtandaoni, na actually hauhitaji mtaji kuanzisha biashara. Hiyo kitu ni kweli. Na ngoja nikuelezee hapa kwamba kuanzisha biashara yoyote ile, kunachohitaji ni pesa kwa ajili ya either kununua mzigo au kuwalipa watu ambao unataka uwaajiri wakufanyie baadhi ya vitu. Okay? Lakini in this case mimi sitaki ununue mzigo. Na actually sitaki uuze bidhaa. Kama unauza bidhaa usijali. Hii program bado itakufundisha namna ya kuuza bidhaa. Lakini nakushauri sana uwaze kwenye kuuza kitu ambacho yani kufanya kuleta biashara mtandaoni ambayo haihitaji kwanza ulete mzigo, ununue mzigo. Na kuna njia, hata kama unauza bidhaa, kuna njia za kuuza hiyo bidhaa bila kuwa na mzigo kwanza. Na hivyo vitu vyote vyote nitakufundisha kwenye program, lakini nataka nikuelezee kwamba mtaji unaohitaji ni kwa ajili aidha ya kumwajiri mtu, na kama hauna huo mtaji wa kumwajiri mtu, basi inabidi utafute ujuzi ili wewe uwe yule mtu ambaye ungemwajiri. Okay? Sasa ukianzisha biashara na unataka umwajiri mtu, sana sana huyo mtu utamwajiri ili aje akufanyie marketing, labda au anakutengenezea content za social media na kutafutia wateja na kuongea na wateja.
Akufanyie copywriting. Copywriting ni ujuzi wa kuweza kuandika caption ambazo ni nzuri au kutengeneza tangazo ambalo lina maandishi yanayowavutia wateja au yanayowagusa wateja. Okay? Kwa mfano lile neno la Vodacom lile kazi ni kwako, kuna mtu kakaa chini kawaza ka structure kajua okay, kwa nini situmie hiyo kazi ni kwako. Kwa hiyo mtu wa copywriting ndo kazi yake. Mtu mwingine anayehusika kwenye kukuza biashara yako ni mtu anayetengeneza content. Mtu anayetengeneza content ni mtu anayechukua video au kutengeneza infographics au zile material ambazo zitaingia mtandaoni au kuonwa na wateja na kuguswa na wateja ili kuwavutia kuja kununua kwako. Okay? Mtu mwingine unayemhitaji ni mtu wa sales, mtu wa mauzo. Watu wa kuwapokea wateja na kuwashawishi hao wateja waweze kununua. Huyo mtu ni muhimu. Kwa hiyo huyo mtu mwingine unahitaji mtu wa kufanya customer relationship management, kukuza uhusiano kati ya biashara yako pamoja na wateja wako, kwa sababu biashara ni wateja. Kwa hiyo unachotaka ni ukileta bidhaa au ukileta huduma sokoni, wateja wako kweli wawe wana enjoy ile huduma na waone kabisa kwamba wao wana uhusiano na hiyo biashara yako. Okay? Kwa hiyo mtu ambaye anahusika na customer relationship management anabidi awepo. Alright? Sasa kitu kingine ambacho ni muhimu ni wewe kupata msaada au mentorship kutoka nje, au kupata watu labda ambao watakuja kukusaidia kwenye biashara yako. Lakini pia unahitaji watu kuja kufanya auditing. Ndio maana kazi ya auditor ni mtu anayekuja kuangalia kama kazi zako zinaenda vizuri hapo na vitu gani ambavyo mnazingua na vitu gani ambavyo mnafanya vizuri. Kwa hiyo hapa ndipo mtaji unapoingia hapa, kwamba aidha ununue mzigo au uajiri watu, na kama hauwezi basi wewe ndo inabidi uwe ujitengeneze uwe mtaji sasa, uwe na huu ujuzi huu, uwe unajua hivi vitu. Okay? Na hivi vitu vyote utajifunza kwenye program. Now, ngoja nikuelezee jambo moja hapa. Hichi kitu nilikuja kukigundua, na hichi kitu sidhani kama inabidi nikuelezee kwenye hii video, lakini nilikuja kukigundua kwamba biashara, especially biashara ya mtandaoni au biashara yoyote ile ambayo unafanya kama solopreneur, ambayo unafanya wewe peke yako, sio biashara tu ya kuuza, ya kumwambia, ya kumuuzia mtu kitu na huyo mtu kuja kununua na afu akaondoka. Hapana, inahitaji wewe ubadilike sana. Inahitaji ubadilike jinsi unavyofikiria, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyojiweka, muonekano wako, jinsi unavyojipresent, vitu unavyoamini, vitu unavyojihusisha navyo. Vinabidi hivyo vitu vyote vibadilike. Okay? Sasa mimi ni nani nikwambie cha kufanya? Mimi sio mtu wa kukwambia cha kufanya. Lakini kidogo naweza nikawepo kukushauri kwenye vitu vya kufanya, jinsi ya kumanage muda wako, okay? Jinsi ya kubadilisha mindset yako dhidi ya pesa na vitu kama hizo, na vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kwa hii miaka 3 ambayo nimekuwa nikifanya biashara binafsi na biashara mtandaoni. Alright? Sasa kuna kitu kingine hapa. Kuna kitu hichi hapa, community building. Okay? Community building ni kuwa na biashara mtandaoni, unahitaji kutengeneza community. Unahitaji kutengeneza makundi ya watu ambao wale watu either wanaamini kuhusu bidhaa yako, wanaamini kuhusu huduma yako, au wanakushabikia sana, au wanakubali kazi unazozifanya. Unabidi uwatengeneze wale watu. Kwa nini unabidi utengeneze wale watu? Kuna sababu, na sababu nimekuandikia hapa chini kwamba inbound marketing. Inbound marketing ni kitendo cha kuwatangazia watu ambao tayari wako kwenye mzunguko wako, wanakufahamu, wanajua kazi zako. Sio kwamba ni ndugu zako au marafiki zako, ni watu ambao kidogo wanaelewa, wanakuelewa wewe professionally. Kwa hiyo hii ndo sababu kwa nini unabidi utengeneze brand, utengeneze jina lako mtandaoni, au utengeneze jina lako ambalo ni linakusaidia hata kuuza. Alright? Kwa hiyo hii ni muhimu sana ufanye, kwa sababu itakuja kutengeneza wewe inabidi uwe kwenye community za watu kidogo ambao wanajadili mambo au wanafanya mambo ambayo wewe unakuwa inspired nayo. Yani hayo mambo unajifunza kutoka kwa hao watu. Okay? Lakini pia lazima uwe na communities ambazo kupitia hizo communities watu wengine wanajifunza kutoka kwako. Okay? Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana ili uweze kufanya hichi kitu. Na sasa hichi kitu ndo kitakuingizia pesa zaidi, kwa sababu na hichi kitu kinaweza kisitokee ndani ya hizi wiki 6, kinaweza kikatokea baadaye, lakini ukishajua namna ya kukifanya ndani ya hizi wiki 6 unaweza ukawa umeshaanza kukifanya, ushaanza kutengeneza community yako. Ndani ya wiki 6 ushatengeneza community kubwa ambayo inaweza ikanunua zaidi kutoka kwako bidhaa ambazo inategemea na bidhaa zako unaziuza shilingi ngapi. Alright? Lakini that's what I'm saying. Kwa hiyo na sisi tuna community yetu ya wajasi. Tunawaita wajasi. Ni kifupi cha wajasiriamali. And by the way, Nataka hii ibaki kati yangu mimi na wewe. Okay? Tukikutana huko mtandaoni, mimi na wewe tuitane Mjasi. Okay? Ili nijue kama umeangalia hii video. Okay? Kwa hiyo Mjasi ni kifupi cha mjasiriamali, lakini mjasiriamali ambaye kidogo anajua anachokifanya au anatatua changamoto za watu na inamuingizia kipato na vitu kama hizo. Alright? Kwa hiyo kama ni wewe au kama nataka ukumbuke tu hili neno Mjasi, ili ukijiunga kwenye community yetu na wewe utakuja kuwa mjasi. Utakuja kuwa mjasiriamali. Anyway, kwa hiyo hizi ni siri nne muhimu za wewe kutengeneza biashara successful mtandaoni. Okay? Lazima ujue kutengeneza content. Lazima uwe na ujuzi wa kutengeneza content, ujue kutengeneza copy, ujue kuuza, ujue kumanage mahusiano yako na wateja. Lakini pia uweze yani wewe mwenyewe uwe umebadilika kidogo. Okay? Sasa kupitia hii 6 week social media, hii course ya social media ya wiki 6, ambazo ndani kila wiki kuna kitu ambacho utajifunza na kuna kitu ambacho nitakwambia ufanye kwa ajili ya biashara yako. Ukifanya hicho kitu, kila wiki ukifanya kitu fulani ambacho nitakwambia ukifanya, tena sio kila wiki, kila siku kuna kitu fulani specific utakuwa unafanya ambacho kupitia hiyo course, ndani ya miezi 6, ndani ya wiki 6 utaanza kuyaona matokeo. Na usipoyaona matokeo, mimi hapa, mimi Kamuhangire, nitafanya kazi na wewe mpaka uanze kuyaona matokeo. Okay? Hiyo ofa ni kwa watu ambao watalipia, lakini nyinyi ambao mnakuja bure na watania, hata kwa sababu wanaokuja bure ni wachache. Nimetoa nafasi 7 tu kwa watu ambao wataingia kwenye hii program bure. Okay? Sasa nataka nikuelezee kuhusu hii program. Okay? Offer hii hapa. Kwenye hii program utapata 6 weeks social media course for solopreneurs. Solopreneurs ni wale watu ambao wanafanya biashara peke yao, which by the way ndo na insist kwamba kutokana na mabadiliko ya mitandao unaweza ukafanya kazi kubwa au biashara kubwa ukiwa peke yako. Yaani unachohitaji tu ni simu basi. Unahitaji simu, WhatsApp, Instagram pamoja na tools fulani ambavyo utajifunza kwenye hii 6 week social media program. Okay? Lakini pia hii skill stack. Hii skill stack ambayo nimekwambia hapa, hivi vitu vyote unabidi utavipata ukijiunga na hii program. Okay? Cha tatu, utapata session moja ya moja kwa moja mimi na wewe, okay? Ambayo tutakaa tutajadili pamoja biashara yako, unaonaje, vitu gani ambavyo unahitaji ungependa kuongezea, changamoto zako ziko wapi, tutaelewa biashara yako inaelekea wapi, tuelewe hata unique selling position, tuweze kujua unaweza ukajaji mtandaoni na kutengeneza biashara kubwa. Okay? Lakini baada ya hapo utajiunga na community yetu ambayo by the way, hii 6 weeks for solopreneurs, hii program gharama yake ni shilingi 199,000. Okay? 199,000 ndio gharama ya darasa. Na hizi zote ni bonus. Utapata skill stack, utajifunza hivi vitu vyote, utapata session moja na mimi, tutakaa tuchambue biashara yako, utajiunga na entrepreneurs community, wajasi, utakuja kuwa mjasi. Lakini pia sasa this is where things get crazy. Sasa hivi dunia imebadilika kidogo. Kila kitu unachokifanya kwenye biashara kuna namna ambavyo unaweza ukatumia AI kukuza na kuongeza biashara yako, kukuza biashara, kukuza brand yako na kunenepesha biashara yako, kuongeza mauzo, kuwasiliana na wateja, kila kitu unachoweza kufanya. Kwa hiyo nitakupa webinar moja, okay? Hili darasa litakusaidia kujifunza AI for business ili uweze kujifunza namna ya kutumia AI kwenye biashara yako. Kwa hiyo watu ambao wanakuja kwenye hii webinar wanalipa 997,000. Watu ambao wanajiunga na entrepreneur community wanalipa 99,500. Hii one on one session ni 499,000. Ndo yani ukisema kwa mfano mtu akinipigia simu sasa hivi akasema anataka tukutane tujadili kuhusu biashara yake, aweze kujua biashara yake ina changamoto gani na vitu gani vya kufanya, atanilipa hii pesa. Alright? Na hii skill stack ni kwamba hii kila course, kila darasa hili gharama yake ni hii hapa, au kila mafunzo ya gharama yake ni hii hapa, lakini wewe utapata bure kwa muda wote. Alright? Kwa hiyo jumla ya thamani ya hii program ni milioni 4,289,000. Okay? Milioni 4,289,000. Kwa hiyo leo hii program utaipata kwa shilingi ofa sasa hiyo 199,000. Okay? Ndo gharama ya hii, ndo investment utakayoweka kwenye biashara yako, kwa sababu hakuna kitu unachohitaji. Uhitaji hata pesa, uhitaji hata uhitaji mzigo, uhitaji kwenda kununua mzigo, uhitaji Uhitaji kumwajiri mtu. Vyote utakavyojifunza humu vitakusaidia wewe kuweza kutengeneza hiyo biashara. Okay? Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye hii program. Nikukaribishe kwenye hii program ili uweze kuona matokeo haya ambayo wateja wangu zaidi ya 40 mpaka sasa hivi tushafanya kazi na wafanyabiashara zaidi ya 40. Nataka uyaone hayo matokeo kwenye biashara yako. Kwa hiyo hata wewe nataka uanzishe biashara ambayo lengo lako ni kuwasaidia watu 1000. Sasa ninakuachia link ipo kwenye description. Hiyo link ni form. Hiyo form utaenda ujaze, utajaza kuhusu biashara yako, utajaza kuhusu mipango yako na hii biashara na kila kitu unachotegemea kutoka kwenye hii program. Kama unataka kujiunga kwenye hii program, ukishajaza mimi nitapata hiyo report, then timu yangu itakutafuta, itakuelezea namna ya kufanya kuendelea ili uweze kuanza hiyo program straight away. Okay? Kwa hiyo ukijaza leo program, wewe unaanza leo. Ukichelewa ndio hivyo, utachelewa kuanza program, lakini ndio hivyo. Alright? Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuangalia hii na yeah, link ipo hapo kwenye description. Link hiyo hakikisha unajaza hiyo form. Jaza hiyo form then mimi nitaipokea hiyo form then timu yangu itakusaidia. Alright? Karibu sana.